Bana, sasa hivi tunazungumza na baadhi ya wauza jezi ambao wapo katika nje kidogo ya uwanja huu wa Majimaji. Mambo vipi chifu?
Safi, habari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Innocent Bonzo.
Mimi nitaka nifahamu Innocent Bonzo, hali ya jezi sasa hivi mpaka tangu ulivyofika ulivyoweka biashara yako ipoje?
Hali ya jezi inategemea, kuna muda kama muda fulani kulikuwa na watu wengi sana, kulikuwa na fujo kidogo, kulikuwa mwelekeo wa jezi ulikuwa sio, lakini jezi za Simba zinauzika.
Na nataka nijue maana naona jezi ya Yanga mbili tu, mbona za Simba nyingi?
Za Simba nyingi kutokana Simba, za Simba nyingi na Azam kutokana Simba na Azam ndio wanaochezea hapa, lakini kama angekuwepo Simba na Yanga ungeona zingeenea hivyo hivyo.
Na za Azam. Wanaocheza ya zote, lakini biashara kidogo, alhamdulillah, Mungu anabariki.
Mungu anasaidia.
Unahisi ni kwa nini labda mmeuza sana? Yaani Majimaji huku Songea watu wanapenda sana mpira au kwa sababu ya hali ya wapo timu haikuwa muda mrefu?
Cha kwanza kabisa huku timu haijaja siku nyingi, alafu cha pili timu kama inafanya vizuri na watu watakuja wengi na watakuwa na mwamko zaidi.
Ndio.
Kwa sasa hivi Simba inafanya vizuri, ndio maana watu wanazidi, wanakuwa na mwamko zaidi kwa timu yao kutokana Simba inafanya vizuri.
Ndio.
Kama isingefanya vizuri nao watu ungewaona tu wanalegalega hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara uombei kwamba timu zote zifanye vizuri kwa maana Yanga na Simba ili ufanye biashara zako katika usawa.
Kwanza kabisa sikufiche, mimi napenda fanye vizuri Simba na Yanga, kwa sababu hizo zikifanya vizuri mimi mwenyewe hapa napata riziki.
Ndio.
Mimi napata riziki, mimi sikai hapa, mimi nakaa Dar es Salaam.
Wewe umetoka Dar es Salaam?
Mimi nakaa, yani unavyoona wauza jezi wote hao sio wa hapa, ni wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio wanakuja huku kwa niaba ya timu tu.
Brother, mambo vipi?
Poa, mambo loko ndani.
Ah, kwema, geuka hivi kidogo vizuri. Mambo vipi?
Poa, kuna mpya gani?
Ah, Mungu anasaidia. Naona hapa umetandaza za Azam, wengine tofauti wameweka Simba tupu, wanasema Simba ndo zinauza. Nataka nifahamu kwako wewe kwa biashara, Azam vipi? Watu wananunua?
Azam nao zinatembea kwa upande wangu mimi nauza hapa. Azam zinakwenda, Simba zinaenda, za Yanga ananunua.
Biashara
Ila biashara kwa ujumla haijachangamka sana tulivyotarajia, tofauti na maana watu hawajapokea vizuri. Sasa sijui labda mpaka kesho siku ya mechi au vipi.
Ah, ndio.
Lakini ukitizama takwimu zote zinatembea, za Azam na za Yanga, za Simba zote zinatembea tu.
Watu wa mpira wanapokuja lazima wawe na maneno maneno. Mtu anakonunua jezi lazima aseme hii ya Simba ni anajitamba, anakonunua ya Azam, ah, Azam kweli ama
Unajua yani vyovyote itakavyokuwa, lakini utani lazima utakuwepo.
watani. Kwa hiyo watani wana
Ehe, na halafu hawa mashabiki, unajua mashabiki hawa unakuta muda mwingine shabiki wa Yanga, lakini kwa mechi ya leo lazima atakuwa upande wa Azam. Ya, mimi natakiwa kuwa neutral kama hivi nilivyo. Sababu mimi napokea wageni wote, wa Simba wangu, wa Yanga wangu, wa Azamu wangu.
Wewe mlezi.
Eh, mimi mlezi.
Ah, shukrani.
Ah, asante.
Fresh. Eh? Bana, tunazidi kuendelea kuzungumza na wauza jezi. Tupo hapa na mwanadada Fetete, lakini pia ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anafanya biashara ya jezi. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Huku tangu lini jamani?
Huku niko tangu juzi.
Tangu juzi. Vipi biashara kwa upande wako?
Biashara huku hivyo hivyo mdogo mdogo, at least unapata riski. Naamini labda kesho biashara inafunguka. Watu akili yao yote ipo kwenye tiketi.
Leo akili ipo kwenye
Akili yote ipo kwenye tiketi. Kuhusu masuala ya biashara kidogo hali sio nzuri sana, lakini mdogo mdogo tunashukuru Mungu.
Ndio, nataka nifahamu kiupande wako. Kuna brother pale tumezungumza naye akasema bwana yeye lazima awe neutral ili aweze kuuza wa Simba na wa Yanga. Wewe ni wekundu wa Msimbazi, Simba kabisa wa kulialia. Au umechagua upande wako mmoja, mimi nauza Simba?
Mimi kwanza siku zote mimi shabiki wa Simba kindakindaki, vile vile ni mwana kikundi wa kamati ya Roho Mbaya. Kwa hiyo tangu nianze kuuza jezi sijawahi kuuza jezi ya Yanga wala ya Azam. Nauza kile kitu ambacho nakipenda.
Kwa hiyo unauza jezi ya Simba.
Mimi ni jezi ya Simba tu, siwezi kuchafua goli langu hata siku moja nikauza jezi ya Yanga, hata iuzwe bei gani, siwezi kufanya hicho kitu.
Sasa wewe ukiuza Yanga unaathirika nini kwa?
Basi tu sipendi kuuza Yanga, yaani sipendi kuchanganya vitu vya kijani na vyekundu.